Haitakuwa fainali rahisi vile vile, kwa sababu ukichukulia tulikuwa timu nyingi sana hapa, lakini tumebakia wanaume wawili tu. Kwa hiyo haiwezi kuwa fainali rahisi. Fainali ni fainali. Kwa hiyo tunauchukulia umuhimu mkubwa sana fainali hii kuhakikisha lazima tunapata kikombe hiki.
Asante sana coach.
Nashukuru sana. Kweli mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu kabisa kama unaona dakika 90, dakika 15, 25 za kwanza kiukweli tulianza kwa utaratibu sana na makosa tuliyoyafanya tuliweza kuwazawadia goli na waliweza kututangulia kwa goli moja, lakini niwapongeze wachezaji. Kipindi cha pili waliweza kutumia nguvu na kutumia maarifa, hatimaye katika dakika za mwishoni na tukaweza kupata goli na hivyo mikwaju ya penati kutusogeza katika hatua ya fainali.
Ulikuwa mchezo mgumu sana kwa sisi ambao tulikuwa tunaangalia, pengine jicho letu halikuwa la kiufundi, lakini mara nyingi tunapokutana na Singida inakuwa ni mechi kweli. Leo ilikuwa au ulikuwa ugumu uko wapi mpaka mechi ikawa ngumu kiasi hichi ambacho sio tu tumeshuhudia?
Ya, lazima mechi ilikuwa ni ngumu sana kiukweli, na tulijua itakuwa ngumu kwa sababu siku zote Simba na Singida mechi lazima iwe ngumu. Na ukiangalia Singida tulikuwa naye katika kundi moja na tulikutana naye katika mechi ya kwanza kabisa tukamfunga goli mbili. Baada ya siku tatu nne tumekutana naye tena. Kwa hiyo tulijua itakuwa ngumu kwa sababu asingekubali tena kufungwa tena kwa mara ya pili mfululizo katika ligi moja. Kwa hiyo tulijua sana itakuwa ngumu, na ni kweli kama game ulivyoiona tuliipa ugumu sana kwa kuweza kutoa goli la mwanzoni. Yote kwa yote kwamba tunapongeza wachezaji walirudi kipindi cha pili na kufight na kuweza kupata matokeo katika mechi ya leo.
Tuzungumze pale kuna mikwaju ya penalty, Ali Salim akifanya vizuri kabisa, akicheza si kutoka au kukosa, amecheza penalty tatu. Umekuwa kwenye kikosi, pengine labda mlikuwa mnafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi au wakati wa hatua mikwaju ya penalty mkamuita na kumuelekeza?
Ya, kwanza tumekuwa tukifanya mazoezi, nimpongeze mwalimu Dani, amekuwa akimfanyisha mazoezi mazuri, lakini amekuwa ana rekodi za penalty ambazo za timu pinzani tunaweza kwenda kupigana nao. Mimi nimpongeze Ali Salim, baada ya mechi kuisha alikuja kwetu na kutuambia jamani, please naombeni mnisaidie msikose. Mimi nitaokoa hata penalty moja. Kwa hiyo nyie fungeni. Aliongea kabisa kwamba nyie hakikisheni mnafunga, mimi nitahakikisha naokoa hata penalty moja, na kweli tulimwangusha, tumekosa penalty mbili, lakini kaweza kutuokoa hadi kutuvusha katika hatua hii hapa. Nimpongeze sana Ali Salim, ameweza kutuvusha na kwa ukweli kabisa kafanya kile kitu ambacho kila mwana Simba anahitaji afanye.
Hili la leo limeisha, kilichokuwepo mbele ni hatua ya fainali dhidi ya Mlandege. Tuna siku mbili, kwa maana kesho na kesho kutwa, siku inayofuata mchezo wa fainali. Maandalizi kiujumla, lakini pia ratiba ya kiufundi itakuwaje?
Ya, ukiangalia ratiba ilikuwa iko tight sana, kila baada ya siku moja ya game, lakini sasa hivi tuna gap la siku mbili kabla ya finali. Kidogo at least tunaweza tukawapa mapumziko kesho wachezaji, mazoezi madogo madogo, and then tukaja kwenye plan mechi yetu kwa ajili ya finali. Haitakuwa finali rahisi vile vile, kwa sababu ukichukulia tulikuwa timu nyingi sana hapa, lakini tumebakia wanaume wawili tu. Kwa hiyo haiwezi kuwa finali rahisi. Finali ni finali. Kwa hiyo tunauchukulia umuhimu mkubwa sana finali hii kuhakikisha lazima tunapata kikombe hiki.